Anakuwa waziri miaka zaidi ya 30, nenda kwenye jimbo lake, lakini ukiuliza na manyumba 50, sijui ana magesti ana manini, kwenye jimbo lake ni maskini tu. Ikifika wakati wa kwenda kwenye kura za CCM ameshaandaa bilioni 1, anaenda kuwanunua wale watu wote, wanamchagua tena, anarudi bungeni. Kwa nini tusitafute dawa ya rushwa hiyo ndani ya chama? Tutafute dawa ya kuondoa hizo rushwa ndani ya chama. Mtu anakwenda anakaa jimboni mwaka mzima, anakaa jimboni, anatoa hichi, anatoa hichi. Kwa nini? Kwa nini usiwajengee watu darasa, usiwajengee watu kituo cha afya? Jenga madarasa ambayo yale yanakuwepo mpaka dunia inaisha. Unatoa pesa ya nini kwa raia? Kwa hiyo nchi yetu na chama chetu wakubali kwa utaratibu, watu wakosoane kwa utaratibu. Na ukiona mtu anakosoa, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, lakini kuna matendo ambayo sio mazuri na hayahitaji kufumbiwa macho kwenye chaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi najua nasema haya, wako watu watanitukana sana. Wewe ulikuwa wapi kusema haya tu? Hey, waseme tu. Unajua mimi ni kati ya watu ambao wanatukanwa sana mitandaoni, lakini nishazoea. Wala matusi yao hayanibabaishi. Mimi nazungumzia uhalisia wa mambo ndani ya chaguzi zetu hizi. Wanachama wanapaswa ndo wachague watu wanaowataka wao, halafu walete kwenye vikao vya juu, vikao vya juu virudishe watu wao wanaowataka. Lakini waangalie huyu katoa nini, katoa nini, wana hivyo. Mimi siamini kwamba mbunge anakaa bungeni zaidi ya miaka karibu 20, 25, kwamba katika jimbo lake hamna watu wengine wote wanaweza kuongoza katika jimbo lile. Sidhani. Mimi nimekuambia nimejenga madarasa katika karibu shule za msingi zote za jimbo lile. Mwaka wa 5 yale madarasa hayajapauliwa mpaka leo. Kisa aliyejenga ni Cyprian Majura Musiba. Ndani ya jimbo langu, jamii yangu, kwa sababu naipenda. Kabla hata miaka 5 hiyo iliyopita. Hayajapauliwa leo kwa sababu nilijenga mimi kwa hela yangu. Ukimuuliza mtu anaye criticize, unasema hayo, ukimuuliza wewe umefanya nini katika jimbo lile? Hata kitu kimoja hajafanya. Mimi ukienda kwenye jimbo lile utakuta madawati yameandikwa majina yangu. Utakuta mtaa, utakuta nyumba ya mwalimu, utakuta si ofisi ya walimu. Nimejenga kila kitu, nimefanya. Na sikufanya ili niwe mbunge. Kwa sababu mimi najua jimbo letu lile ni maskini. Ninachokipata mimi narejesha kwa rafiki zangu na kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu na watoto wao na familia zao. Lakini unakuta mimi nimejenga darasa na mtoto wa huyo mtu ambaye ni mjumba anapiga kura. Nimejenga darasa, mtoto wake anakalia hilo dawati limeandikwa Cyprian Musiba. Mtoto wa huyo mjumba anakalia hilo dawati. Baba yake akija kwenye kura ananipigia hapana. Kwa sababu aliyempa shilingi 5,000 ndiye anayempigia kura. Anamnyima kura ambaye amenunua dawati mwanae anakalia. Anamnyima kura mtu ambaye amemjengea, amejenga ofisi ya kijiji cha serikali. Unajenga ofisi ili mtendaji wa kijiji afanye kazi zake vizuri. Anakunyima kura, anaenda kumpa mtu aliyempa 10,000. Ndio tulikofikia huko kwenye chama chetu. Mtu anataka akazungumze kuhusu wananchi wa jimbo lile kama ndoto yake ilivyomtuma, anaondolewa tu kwa sababu yeye ni kamdomo. Tukianza kuteua watu kwa sababu huyu mtu ni rafiki yake na Dangote, hatuwezi kujenga taifa imara lenye uzalendo, lenye utu na lenye upendo. Tukianza kuteua watu kwa sababu ya urafiki na undugu, chama hiki kitakwenda katika wakati mgumu sana. Watu wanajisahau, wanadhani kwamba hii dunia ipo tu kwa watu wachache. Dunia ipo kwa watu wote, sio kwa watu wachache tu. Chama hiki ni chama cha watu. Chama cha CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Na wakulima na wafanyakazi ndio walioiunda CCM. Tunaongeza wafugaji pia, wavuvi wote hao. CCM ni chama cha watu wote, sio chama cha matajiri tu.
CCM sio chama cha matajiri, sio chama cha matajiri hiki chama, ni chama cha watu wote. Kila binadamu na kila mwananchi wa nchi hii ana haki ya msingi ndani ya CCM. Uwe mtoto wa maskini, uwe mtoto wa mkulima, mvuvi, maskini, una haki ndani ya CCM. Chama sio chama cha matajiri tu peke yake. Hiki chama ni chama cha watu wote, wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji, maskini, matajiri, wote wana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kuomba, mimi nimesema kwa maslahi ya wana CCM na kwa maslahi ya chama hiki na kwa maslahi ya taifa letu, nakubaliana na kilichofanyika, lakini utaratibu sio mzuri kivile. Wananchi na wanachama wa CCM walikuwa na haki ya msingi ya kuchagua watu wanaowataka wao ndio wawaletee huku viongozi. Ni maoni yangu hayo, ni maoni yangu. Najua watu wataongea mengi, lakini ni maoni yangu. Bro, waandishi wa habari saidieni nchi. Acheni kula rushwa na nyinyi. Acheni kula rushwa. Kwa sababu wewe unaitwa tu, unapewa kahela hapo, hutaki kuripoti mambo ya maana, unaacha mambo ya maana. Yaani waandishi wa habari wote sasa hivi hii nchi ni chawa pia. Taaluma inageuza kuwa uchawa. Taaluma ya habari inageuza kuwa uchawa. Si unaua nchi yako mzee. Taaluma ya habari ni sehemu muhimu sana katika taifa lolote lile. Lakini taaluma ya habari nayo sasa imegeuzwa kuwa uchawa. Haya hatuwezi kufika. Lazima tusimamie misingi na miiko ya taaluma ya habari. Sasa kama unakuta mtoto hapo wa maskini amelala hapo nje, hajui anafanya nini, mama yake yupo ndani, hajui anafanya nini, analala njaa siku mbili hajala. Mwandishi wa habari unaogopa kuripoti hiyo. Nimekupa tukio la Bunda pale. Lazima tuwe na viongozi wanaojali maslahi ya watu. Tuwe na viongozi wanaojali wafanyakazi wetu wa serikali hii. Mimi nadhani wangetazama sana historia na rekodi ya mtu, sio personal issues. Personal issues huwezi kupata kiongozi mzuri kabisa, huwezi, kwa sababu chama hiki ni chama tawala. Chama tawala kinahitaji watu makini. Ni chama ambacho kilipambana kutoka ASP na tano kuja CCM kukomboa taifa hili. Leo watu wema wanaonekana ni adui, wazalendo wa taifa hili wanaonekana ni adui, kwamba ukiwa chawa wewe ndio unafaa kuwa kiongozi. Labda ngoja nikupe kisa kimoja na naomba urushe hii. DRC Congo, kwa taarifa yako, DRC Congo wakati wa Mobutu Sese Seko. DRC Congo ni kati ya nchi ambazo zina rasilimali nyingi sana na madini mengi sana. Mobutu Sese Seko wakati anafanya mipango ya kumuondoa yule jamaa aliyekuwepo Patrice Lumumba, alichofanya Mobutu ni kuhakikisha kwamba vijana na wa taifa la Kongo wasijue rasilimali zao. Akaanzisha kitu kinaitwa muziki wa rumba. Kwa hiyo wananchi wa Kongo wote wakizaliwa wanawaza muziki. Yaani mtoto wa Kongo DRC yote akizaliwa anawaza muziki, awe kama Koffi Olomide, awe kama Bozi Boziana, awe kama Pepe Kalle. Yeye Mobutu anachukua zile rasilimali anahamisha nje. Vijana wa Kongo wamekuja kustuka kwamba nchi yao ni moja ya nchi tajiri kabisa duniani, too late. Ndio waandishi wa habari wanataka kuifanya na sisi nchi iwe hivi, kwamba watu wawaze kuwa kama Diamond, mtu awaze tu kuwa kama Harmonize, wasahau kwamba nchi hii inahitaji watu waisaidie kabisa kabisa. Na nyinyi mna entertain hiyo kwamba mtoto anamaliza chuo kikuu anawaza kubeti. Yaani tunatakiwa tufanye reform kwenye elimu yetu hii ya Tanzania. Watoto wetu wajue tuna madini ya Tanzanite, tuna dhahabu, tuna kopa, tuna kila kitu.
Ni namna gani vijana wetu wanaweza kupata elimu ya namna ya kuendeleza rasilimali zetu katika taifa letu. Mungu alitupa chuma kipo pale na akatupa na madini ya kuyeyushia hicho chuma. Leo tunaagiza chuma kutoka nje. Leo tunaagiza chuma kutoka nje. Nyinyi waandishi wa habari mnaona ni sawa? Mnaona ni sawa kabisa. Mheshimiwa Rais amezindua jana uranium pale, kiwanda cha mfano cha uranium kama mfano hivi. Uranium inaweza kutumika kwa mambo mengi, umeme na vitu vingi tu. Waandishi wa habari, msifanye Tanzania tuwe kama Congo DRC. Vyombo vya habari ndio vinaweza kusaidia Watanzania wajue kwamba chuma ile chuma Mchuchuma na Liganga iliyoko pale Mchuchuma na Liganga inaweza ikatusaidia kufanya jambo lolote katika nchi yetu badala ya kuagiza nje ya nchi.